Info channel. Subscribe now.
Yes bana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhabarishana kuhusiana na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kusumbua kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Gangana Infoz, chimbo moja tu ambalo tunakusogezea yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na Monalisa apinga Mpina kugombea urais ACT Wazalendo. Kaimu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam na naibu waziri kivuli wa utamaduni, sanaa na michezo Monalisa Joseph Ndala amemwandikia barua katibu mkuu wa chama hicho akipinga mchakato uliomteua mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina kuwa mwakilishi kupitia kile kiti cha urais kwa mwaka 2025 katika ule uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Katika barua yake hiyo ambayo pia amewanakili msajili wa vyama vya siasa na mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi INEC, ameelezea namba vifungu namba 16 kifungu cha 4 cha kwanza na cha tatu mpaka kile cha 4 vinavyomzuia kuwa mgombea wa chama hicho. Kwa mujibu wa barua hiyo, ili mgombea urais wa ACT Wazalendo ateuliwe na chama hicho, anatakiwa awe mwanachama chama hicho kwa siku takriban 30 kabla ya kuteuliwa kwake, kifungu ambacho Mpina kinamkataa kwa namna moja ama nyingine. Nimewasilisha rasmi barua kwa katibu mkuu wangu, nimewanakili pia msajili wa vyama vya siasa na tume ya uchaguzi ili waelewe kinachoendelea ndani ya chama chetu, amesema Monalisa. Ameongeza kuwa yeye ni mwanachama wa chama hicho tangu kinaanzishwa na kwamba hayupo tayari kukiona chama hicho kikipoteza mwelekeo kwa kukiuka kanuni za uendeshaji wa chama chao kama inavyojieleza katika kanuni za uendeshaji wa chama cha kanuni hizo za mwaka 2015 na marejeo yake ya mwaka 2024. Monalisa Joseph Ndala amethibitishia Wasafi News kuandika barua hiyo ya pingamizi kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa njia ya simu, kuweka pingamizi lake katika ule mchakato ambao ulifanyika kupitia chama chake cha ACT Wazalendo. Bana, tunafahamu tuna miezi michache kuelekea kilele cha uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025. Mambo yanazidi kuwa mambo kupitia maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii, na hapa tunakutana na ili pingamizi ambalo limewasilishwa na Monalisa ambaye yeye ni katibu mwenezi kupitia chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni naibu waziri kivuli wa utamaduni, sanaa na michezo, ambapo yeye amewasilisha barua ya kupinga mchakato mzima ambao umefanywa kupitia kamati kuu ya chama chake cha ACT Wazalendo na kuamua kumpitisha Luhaga Mpina kuwa mgombea katika kile kiti cha uraisi, ambapo anakwenda kuipeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo. Sasa huku ametuchambulia kwamba vifungu vya sheria kupitia chama hicho hapo vinamkataa Luhaga Mpina kuwa mgombea kupitia chama hicho hapo, kwa sababu kuna kifungu ambacho kinaelekeza ili upate nafasi hii hapa ni lazima uwe mwanachama ambaye umedumu kwa walau siku 30, ambapo kwa upande wa Luhaga Mpina wanachama wake ni bado hajaweza kufikisha zile siku 30 ambazo zinampa nafasi yeye kuwa mwanachama na kupata nafasi ya kuwa mgombea katika kile kiti cha uraisi. Bana, mambo yanazidi kuwa mambo kupitia mitandao ya kijamii. Sisi kama Gangana Infoz tutakuwa tunakusogezea hapa matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea kujitokeza kila siku. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe kupitia mitandao ya kijamii YouTube pale, lakini kutufollow kupitia Instagram Gangana Infoz ili uwe wa kwanza kupata yale matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea kupitia maeneo hayo hapo. Mpaka wasaa mwingine, niseme tu endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, endelea kusambaza linki, uwe mwanafamilia kwa kupata zile update ambazo tutakuwa tukikuwekea kupitia Gangana Infoz.